Kigaidi katika chuo kikuu cha eneo hilo lililogharimu maisha ya watu 148. Baadhi ya manusura wa shambulizi hilo walikongamana katika shule ya upili ya Bungoma na kupanda miti kama kumbukumbu ya waliopoteza maisha yao kwenye mkasa huo. Manusura hao ambao walikuwa wanafunzi chuoni humo sasa wanaiomba serikali kuwasaidia kujikimu kimaisha, wakihoji hawajapata ajira ya kukabiliana na changamoto za kimaisha tangu kumaliza masomo.
Kwa wale wenye hawana, tutaomba sana mtupe support, kwa sababu ni watoto wenu, ni watoto wetu, na wanapotusaidia katika elimu, wengi wao ni walimu, na unapoona mwalimu amekaa nyumbani, kwa kweli hata wale watokacho katika hicho kijiji wanashangaa kwenda chuoni ni bure. Maana yake kama yule alienda Garissa na mpaka leo hii hajapata kazi, kwa nini usome? Kwa hivyo kwa kuwafanya watoto wetu pia wapate bidii ya kurudi shuleni, tungeomba hata kazi kwa hawa wana wa survivors walioko hapa leo. Tumekuwa hapa ni kwa sababu ya tarehe 1 ambayo hiyo jambo litendeka tarehe 2 usiku, pia ku sensitize community juu ya anti-radicalization. Maana yake pia bado terrorists wana recruit young people, na hii ni jambo ambalo tunaweza endelea kulikemea.
Hiyo kitu imetuathiri sana wanafunzi wengi. Tulitoka huko, kuna wanafunzi walikuja wakapata msaada wa scholarship wakaenda kusoma, wengine hatukupata scholarship, na mpaka saa hizi wengine pia walipata kazi, wengine wako tu wanahangaika. Hii kitu imewaweka nyumbani na wengine wao wanalia mpaka saa hizi. Ukiangalia hata kama serikali yetu ya Kenya haikuwasaidia. Ni serikali zingine kutoka nje kama German